Naam. Hello ladies and gentlemen and welcome back to Jimamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, story ya Oga Obinna na Dem wa Facebook wa channel last year ilikuwa imecontributiwa na mambo mengi sana ladies and gentlemen. Tulikuwa tumezoea kuona ladies and gentlemen Oga Obinna na Dem wa Facebook wakitufanyisha show ambayo mbalimbali, wakifanya weekly show pale, wakitembea kaunti mbalimbali, wakifanya mambo na ambayo ilikuwa ni mambo ya kujenga na kuinua jamii kwa pamoja, wakifanya show ambazo ziko mbalimbali, ni show ambazo zilikuwa zimeshika kwa pamoja. Lakini hatimaye ladies and gentlemen, tuliweza kuona hizo vitu zote zikirudi chini mara moja. Oh my God, tuliweza kuona nyumba hiyo like that couple ikianguka chini mara moja. Tulikuwa tunashindwa what has actually caused this show to come down. Tulikuwa tunashindwa ni nini au ni pepo gani imeingia kati ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, hii show ikarisha ikasambaratika mara moja. Ladies and gentlemen, bila sisi kujua ama bila sisi kutarajia, jambo la kwanza ambayo tumeweza kujua ilikuwa inasababisha hao watu ama ilisababisha hao watu kutawanyika ilikuwa ni management ya Dem wa Facebook na ambaye ilikuwa ni Andrew Mwiko. Hakuwa anaelewana na management ya Oga Obinna wakina Omosh pale, my goodness. Jambo na ambalo liweza kufanya Oga Obinna jitokeze na ambie Dem wa Facebook a change management ili aweze kusonga mbele 2025. Jambo la pili ambalo tuliweza kuona ikafanya hizi show zikarudi chini, ladies and gentlemen, ilikuwa ni ex girlfriend wa Oga Obinna ambaye ni Liz Kawela, ambaye hakuwa anatakia Dem wa Facebook, ambaye hakuwa anapendelea Dem wa Facebook afanya show na Oga Obinna, ambaye alikuwa na wivu akisema kuwa Dem wa Facebook anamnyang'anya bwana bila kujua kuwa hawa watu wanafanya content ama bila kujua kuwa chakula ambaye yeye anakula, mavazi ambaye yeye anavaa ni Dem wa Facebook na of course, ama ndio na generate through weekly show na mambo mengi na endorsement ambayo alikuwa anafanya pamoja na Oga Obinna. Now, ladies and gentlemen, tukiongea Dem wa Facebook aliweza kujitokeza sasa na kuenda pale katika Instagram yake, na wakalipokuwa pale katika Instagram live yake pale, watu wakaanza kuuliza Dem wa Facebook maswali. Watu wakasema tunataka weekly show irudi, tunataka muweze kutravel makaunti tena, tunataka vitu mingi. Watu waliweza kuchallenge Dem wa Facebook na maswali mingi pale katika Instagram live. Oh my God. Jambo na ambalo liweza kufanya Dem wa Facebook akajitokeza chini na akajibu kuwa weekly show inaenda kuanza anytime from now, my goodness, anytime from now. Na akaongeza akasema kuwa wakati wowote, wakati wowote tutakuwa tunaona Dem wa Facebook akirudi pale kwa Obinna TV. So wakati na ambapo Obinna TV atakuwa na host pale, ma host interaction pale, Dem wa Facebook anytime atakuwa pale. Pia Dem wa Facebook aliweza kujifungua na akasema kuwa Ombea ambayo sana sana Dem wa Facebook wana host akiwa na Swings Mauno, hii season 2 ambayo imeanza, anytime tutakuwa tunaona Oga Obinna akiingia pale katika Ombea season 2. Ladies and gentlemen, ina maana kuwa vizuizi ambazo zilikuwa zinafanya Dem wa Facebook na Oga Obinna wasiende pamoja, vizuizi ama mapepo ambazo ilikuwa inafanya Dem wa Facebook na Oga Obinna wasiende tu wafike step na ambayo Mungu amewapea, waliondokea. Kwa sababu gani? Ni juzi tu tumeweza kuona Andrew Mwiko ameresign. Andrew Mwiko alikuwa ni former manager wa Dem wa Facebook, ameresign. Ushukani ikapelekwa na huyu jamaa kwa jina la Omar. Omar jamaa ambaye aliweza kuorganize ile wakati birthday ya Dem wa Facebook upande wa Afro Sarafu pale. Huyu jamaa ndiye aliweza kushukulia manani, na huyu jamaa ndiye ameweza kuchukua sasa ushukani, na huyu jamaa ana manage Dem wa Facebook, jambo na ambalo fans wamesema kuwa iwapo huyu jamaa angeweza kumanage Dem wa Facebook kitambo, Dem wa Facebook, ladies and gentlemen, sahihi angekuwa mbele sana, na Dem wa Facebook angekuwa kwa management na amefika mbele, na Dem wa Facebook kwa kusema ukweli angekuwa mbele sana sasa hivi. Kwa sababu gani? Wakati na ambapo Andrew ambaye amekuwa former manager wa Dem wa Facebook ameweza kuondokea, wakati na ambapo Liz Kawela ameweza kuondokea Oga Obinna, wakati na ambapo tumeweza kuona environment imecool, tumeweza kuona hakuna vizuizi zingine sasa, tumeweza kuona Dem wa Facebook amerudi pale, wameweza kuplan na Oga Obinna mambo mengine matamu, mambo mazuri, wanataka kuenda kurudi Kuanza show zao za makaunti, kutembea Narok, wapi, kila kaunti tena wanarudisha zile show ambazo zilikuwa zina entertain, show ambazo zilikuwa zina unite mafans zao, show ambazo zilikuwa inaleta physical attachment with their fans. Hii tu ni wakati watu wawili wameweza kuondokea, wakati Liz Kawela ameondokea na wakati Andrew Mwiko ameweza kuondokea. My goodness. Sasa inasemekana kuwa iwapo huyu Omar alingekuwa hapo kuanzia kitambo, iwapo Omar angekuwa ameshikilia Demu wa Facebook kuanzia hata 2 years ago, sasa hivi tukiongea Demu wa Facebook angekuwa mtu mwingine juu. Sasa hivi tungeongea Demu wa Facebook angekuwa ni mtu ambaye ni international. Oga Obinna sasa hivi maybe angekuwa level ingine ya juu zaidi. Ladies and gentlemen, sasa inasemekana kuwa weekly show inastahili ianze hivi karibuni na Ombea season 2 ambayo imeanza anytime from now, tutakuwa tunaona Oga Obinna pale katika Ombea season 2. Hii ni story sio yangu, ni story ambayo Demu wa Facebook mwenyewe aliweza kujitokeza akakuja pale live katika Instagram yake na akaweza kushare hii story, akasema kuwa Ombea itakuwa na Oga Obinna na yeye atarudi pale weekly show afresh itakuwa inaanza. Kumbukeni show na ambayo ilikuwa inajiita weekly show iliweza kubadilisha ikawa Zabe. Wakati Zabe ime come up na Katelo pale na Oga Obinna, Demu wa Facebook ameweza kudisclose na kusema kuwa they will not mind that we are going to come up with a new weekly show. Wow. Wow. Na Oga Obinna pale anatakikana ajoin Ombea show kwa sababu gani? Hao watu, ladies and gentlemen, chemistry yao ilikuwa inaendana vizuri. Kila kitu ilikuwa inaendana vizuri. Oga Obinna akicomment pale Demu wa Facebook na comment pale, watu wanakuwa entertained, watu wanakuwa wanabarikiwa, kazi inasonga mbele, lakini mapepo ndo ziliingia katikati. Mapepo ndo ziliingia katikati zikadisha, yani wakataka kuharibu mambo. Lakini uzuri ya kwamba wakati Mungu amepanga jambo, hakuna mwanadamu anayeweza kupangua. So ladies and gentlemen, ndio maana tumeweza kuona Omar ameweza kuinuka juu na ameshikilia Demu wa Facebook na anahakikisha kuwa management ya Demu wa Facebook sasa anahakikisha kuwa Demu wa Facebook anaweza kurudi kufanya kazi pamoja na nani? Na Oga Obinna. Na ndio maana sasa tunaona Oga Obinna anazidi kuweka pia mikakati akitaka kwa sana sana arudiane na Demu wa Facebook. Kwa sababu wakati na ambapo Oga Obinna na Demu wa Facebook waliweza kumeet pale katika The Kabugis show, hapo ndio sisi tuliweza kuona Oga Obinna akimeet Demu wa Facebook for the first time, na mambo mengi yalifanyika pale. Hao watu waliweza kukaa chini, wakaenjoy, wakakaa na wakaweka mikakati mingi na mambo mengi yalizungumziwa, na we are expecting right now Demu wa Facebook hakuje harudiane na Oga Obinna. Jambo na ambalo watu wamefurahia, jambo na ambalo watu wanasema wanangoja hii show sana, jambo na ambayo watu wanasema kuwa wanatarajia hii show, na hii show itakuwa show na ambayo itakuja ku lift up, na hii show itakuwa na show ya nguvu sasa kabisa. Ni show ambayo itakuwa inashinda sasa kila show. Ni show ambayo hata zile weekly show zingine, unajua Demu wa Facebook alikuwa anafanya under pressure. Pressure management, pressure Liz Kawela, pressure data, ndio maana maybe Oshomea ni show ambayo haikuwa kuwa inafanywa freedom, lakini show ambayo sasa hivi inaanza kuanza, show ambayo sasa hivi Oga Obinna anaanza kuanza na Demu wa Facebook itakuwa ni show ambayo itakuwa juu, itakuwa ni show ambayo kila mtu akona confidence sasa, kazi itakuwa inapigwa vizuri sasa. So ladies and gentlemen, as we speak right now, tunashukuru sana because Demu wa Facebook is now ready to come back to vibe with Oga Obinna, and we are very happy and I'm very happy actually because mambo inaenda kuwa mzuri, kila kitu inaenda kuwa mzuri sasa, na sisi tu tutarajie show mpya ianze. So ladies and gentlemen, I'm your co-host Majoka Music. Sina la ziada bali tu subscribe our channel and like as we continue, as we wait our next video. Bye bye, tukutane to our next video. Bye bye.